Bwana Yesu asifiwe. Tamani sana watu wa Mungu kupitisha ujumbe huu moja kwa moja, nikiwa ni tangazo, isiwe ikawa ni tangazo ambayo itakwaza yeyote yule hapa chini ya jua, kwa sababu anasema kwamba maneno ya Yesu Kristo ambayo nipa Mungu apendelei, na Mungu sio Mungu ambaye ako na machukizo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ambaye amejawa na upendo mwingi, na kile kitu ambacho Yesu Kristo anakipitisha kwa watu wake ni kwa ajili ya wema peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya wema peke yake. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, natamani sana nipitishe ujumbe huu moja kwa moja, na isije ikakaa ya kwamba sina heshima, lakini ni kwa sababu ya unyenyekevu mwingi sana. Unyenyekevu mwingi na heshima ni nyingi sana. Wenda usinielewe, wenda hata babangu akiroho asinielewe, lakini kwa ajili ya unyenyekevu mwingi mwingi sana na heshima nyingi na unyenyekevu tele. Hapa tu ndipo ujumbe unaweza kumfikia moja kwa moja. Sina vile naweza nikafika Mavueni, wala sina vile naweza fanya communication na yeye kwa namna yote ile. Ninajua na Mungu aliponifunulia zaidi na akanieleza zaidi kuhusu maswali ambayo nilimuuliza, nilipoona prayer cloth ya Mavueni, madhabahu ya Mavueni inauzwa kwa streets za Nairobi, iliniuma kama mwanadamu, iliuma mimi, roho yangu iliumia sana, na nikawa najiuliza, vipi prayer cloth ya madhabahu ya Mungu inaweza ikafika kwa streets? Bwana Yesu asifiwe. Inauzwa popote pale, inafikia yoyote yule. Hii prayer cloth inauzwa kwa streets of Nairobi kwa bei ya shilingi 30 peke yake. Vipi ilifikia pale? Ikawa inaniumiza, na iliponiumiza nilienda moja kwa moja nikamuuliza Mungu swali zito sana na kwa uchungu, kwa sababu nilimuuliza Mungu, jamani, ile prayer cloth inasaidia wengi, ile prayer cloth imeombewa, ile prayer cloth inafaa wengi wapone kupitia kwa ile prayer cloth. Ikiwa iko vile vile na inauzwa kwa streets na injapitia kwa mikono ya mtumishi wako na kunenewa uhai ndani yake, na inafikia wengi Kenya, hata mataifa mengine, vipi hii ni nini? Na ikawa inaniumiza. Nilipoambiwa ya kwamba inauzwa kwa street sikuamini mpaka mwenyewe nikaiona kwa macho haya yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaiona, nilipoiona kusema kweli nilinunua. Iko hapa. Hii prayer cloth inauzwa kwa streets za Nairobi. Watu wa Mungu, wewe uko hapo ulipo unapata prayer cloth ya Newlife Church and Prayer Center na unainunua kwa street. Jamani, hii kitambaa inafaa iwe imepitia kwa mikono ya mchungaji Pastor Ezekiel na kuiwekea nguvu ndani yake ndio iweze kuponya na isaidie watu wake wengi. Je, ilifika vipi kwenye streets za Nairobi? Nikawa namuuliza Mungu na nilimuuliza Mungu kwa uchungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua nguvu ambazo zinawekwa hapa, sababu Mungu huwa anasema kwamba anifichi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitambaa tu ununuliwa na kuwekwa hiyo print pale na inauzwa. Inakaa, inaombewa, inanenewa nguvu, inanenewa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo inaponya. Hizi vitambaa zinafikia wagonjwa Kenyatta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kitambaa inafikia wagonjwa Mbagathi, inafikia wagonjwa Kenya, wagonjwa na wanaamini watapona. Ikiwa inauzwa kwa street shilingi 30, 30 shillings. Hii kitambaa niliipata jana maeneo ya Afya Center Nairobi, na nikainunua. Nikauliza mwenye aliyekuwa anauza, je, umepata wapi prayer cloth na unauza kwa nini? Akaniambia kwamba yeye zimejaa kila mahali, ziko sokoni.
Nikamuuliza ziko sokoni wapi? Akaniambia zimejaa Kamukunji. Kusema kweli hakukuwa na moja ama 10 ama 20, alikuwa na nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaangalia na ikaniuma. Bwana Yesu asifiwe. Ikaniuma sana, na nikamwambia Mungu, Mungu jamani, ni wangapi wanaamini prayer cloth hii na ni wangapi ambao imewafikia ambayo sio ya kweli? Bwana Yesu asifiwe. Yesu nikawa namuuliza maswali nyingi sana na akanijibu yote. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu kwangu hanifichi chochote. Akanijibu tena, akanijibu kwa wazi na akanifunulia zaidi na akanieleza zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji Ezekiel babangu ambaye amenizaa kiroho tu, wenda hajanilea, ni kweli hujanilea, Mungu amenilea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenilea, amenifanya jinsi hii, na akaniambia kwamba kumbuka mtoto wangu, kumbuka nimekulea mimi Mungu, fanana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia kwamba ni uchungu mtoto wangu na kuona inakuuma. Nikamwambia kweli Mungu, inaniuma na inanisumbua sana, kwa sababu wakati ambaye mtu ako mgonjwa Kenyatta afikiwe na hii prayer cloth, anaamini itamponya na aponi. Jamani Mungu, kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alinifunulia siri nyingi sana, na ni moja kwa moja tu hii ujumbe na nena moja kwa moja. Natamani sana hata kama itamfikia, hata kama ataambiwa vipi, mwenyewe asikie tu. Natamani sana na ni kwa unyenyekevu tele, unyenyekevu mwingi sana na heshima. Siwezi nikakufikia na sina vile naweza kupitisha ujumbe huu kwako tu moja kwa moja. Mungu akaniambia vitu vingi. Hii ni dalili ya kwamba madhabahu inawindwa tu. Amen. Madhabahu ya Mavueni, madhabahu inawindwa, na madhabahu haiwindwi na roho ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Ni madhabahu makubwa, ni madhabahu inategemewa na wengi ulimwenguni. Hii kitambaa inafikia bilioni za watu, inasaidia billions of people in the world. Na once it is in street, in a disaster. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kwa moja tu. Mungu nilipomuuliza maswali alinijibu maswali mengi na akanieleza zaidi, na akaniambia kwamba kama unajua mtoto wangu hakuna vile utamfikia, chukua clip na upitishe huo ujumbe kwake, utamfikia moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tu Yesu Kristo akaniambia kwamba madhabahu inawindwa, na madhabahu haya ni madhabahu makubwa. Ikiwa madhabahu haya imeponya watu, ikiwa madhabahu haya inaponya hata ambao hawajaikanyanga Kenya, na wanapona hata kutumia prayer cloth hii, na inauzwa kwa street, wangapi watateseka sasa ikiwa inauzwa hivi? Wangapi? Ni uchungu kwangu, ilikuwa inaniuma kama uzaa kwa kidonda, iliniuma sana. Lakini Mungu akaniambia kwamba ishara na dalili zipo, madhabahu inawindwa. Mtu wa Mungu, Mungu aliponiambia hivyo nikamuuliza, je, mbona hujamwambia mtumishi wako Mchungaji Ezekiel? Sababu namjua na uko kwenye madhabahu yako ya Mavueni. Akaniambia kwamba mwanangu, nipo pale, naomba tu kwa unyenyekevu mwingi sana, ikiwa kuna kitu ambacho unaendelea kufanya, Pastor Ezekiel, kwa unyenyekevu mwingi na kwa heshima nyingi sana, unaweza ukasimamisha kila kitu. Kitu cha kwanza, funga branchi zote za madhabahu ambayo ulifungua. Kila branch ambayo ulikanyanga kwa miguu yako na ukaifungua na ukasimama kwa madhabahu na ukanena, ile ambayo unajua umefungua, natamani sana. Huu ni ujumbe Yesu alionipa. That is the only way ambao unaweza hii, kwa sababu tatizo zinatokea kwa branches na tatizo inatokea kwa watendakazi wako, na vitu vingi, vitu ni vingi. Kazi ya Mungu ni nyingi sana, na uko peke yako tu. Mungu anakujua wewe, alikupa wewe madhabahu peke yako, akukupa wewe na mke wako Pastor Sarah. Mungu anakujua wewe, madhabahu alikupa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kwa moja, Mungu ndiye anakujua. Madhabahu inapigwa, madhabahu inawindwa, na hii madhabahu ni tegemeo kwa billions of people.
Wengi sana ulimwengu kote wanategemea madhabahu haya ya Mavueni ambao Mungu alikupa. Newlife church and Prayer Center and Church ni tegemeo kwa wengi, imekomboa wengi ambao walifunguliwa, walikuwa wamevaliwa na malikia wa baharini, wakafunguliwa kupitia kwa haya madhabahu. Leo hii madhabahu inawindwa. Unataka kuniambia we yale maroho yatainuka kiwango gani? Yatapiga kiwango gani? Yatapiga na nguvu kiwango gani? Unajua babangu wa kiroho, unajua kiroho hakuna ku assume chochote. Unajua madhabahu inawindwa. Sitaki kwenda sana, niliona na nikaona kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani sana kwa unyenyekevu mwingi, funga kila branch. Mungu alivyoniambia, that is the only way. Funga kwanza branch zote, simamisha kile ambacho unafanya kinakaa cha lazima na cha muhimu. Rudi kwa madhabahu, safisha yale madhabahu, jitenge na yote unajua, jitenge na yote. Funga kila branch ambayo ulifungua, zile ambazo hujafungua hizo asihusiki na wewe, na hata zikiwindwa na zikipigwa, hiyo sio shauri yako. Shauri yako ni ile branch ambayo ulikanyanga na ukafungua. Makosa inafanyika kwa branches, makosa inafanyika kupitia kwa watendakazi wa Mavueni, na inapiga madhabahu moja kwa moja. Sikia, naomba tu kwa unyenyekevu mingi, babangu wa kiroho, naomba tu, kwa sababu yale madhabahu ni tegemeo kwa wengi, wengi sana. Isije ikakosa nguvu, isije ikapungua tu, hata sio kukosa, isije ikapungua nguvu, izidi kukomboa, izidi kuwa tegemeo, izidi kufungua wengi, isaidie wengi, sababu ninajua kiwango gani, ninajua imepungua kiwango gani, ninajua nguvu, ninajua, nilionyeshwa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukasema mimi ni mbaya, usije ukasema mimi ni mbaya, usije ukanichukia hata mimi, hata ukinichukia, hii yote nilijulia wapi? Mengi sana ninajua, siwezi nikayaweka hapa, lakini Mungu tangia juzi niko na siku mbili, leo ni siku ya tatu. Mungu aliponionyesha haya na akaniambia niyaweke hapo hapo, ndio tu naweza kufikisha ujumbe huu moja kwa moja tu. Funga kila branch ambayo ulifungua, rudi kwa madhabahu, jitenge na yote, simamisha kila kitu, safisha yale madhabahu tena yawe na nguvu vile ilikuwa na nguvu, iendelee kufungua watu. Mungu ako tu hapo, akaniambia itarudi sawa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni ishara madhabahu inawindwa, ishara tu moja. Je, ni ngapi niliona? Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa mbinguni akubariki sana. Hekima kwa hekima kwa hekima. Mungu akaniambia upitishe ujumbe huko unyenyekevu na heshima nyingi. Naomba kama nimekosea, nimekukosea babangu wa kiroho, nisamehe tu, lakini siwezi nikakosa kuyasema yale Yesu aliniambia niyaseme. Jana nikiwa kule msituni, Yesu akaniambia, akaniuliza, mbona hujasema kuhusu hii? Bwana Yesu asifiwe. Sasa imebidi niseme angalau nilipe hiyo deni. Bwana Yesu asifiwe. Asije akaniuliza mbona bado hujasema. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja. Natamani tu sana ujumbe ukikufikia, usiuchukulie kwa mzaha, wala usichukulie madharau, wala usichukulie kichwa ngumu, lakini ujue hayo yote sio yangu, hayo yote sio yangu. Kazi ya Mungu ni nyingi. Madhabahu yale ni tegemeo, madhabahu Mavueni ni tegemeo kwa wengi. Mungu alinionyesha pale mashimo zinatoka ambayo zinawinda madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Branches na watenda kazi moja kwa moja. Ukifunga, wache chochote ambacho unakifanya. Kwanza ni madhabahu yawe masafi. Safisha madhabahu tena, itakuwa vile vile na nguvu na mamlaka tele bado, na isaidie wengi, sababu inategemewa na wengi tu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.